Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Zaidi ya wenye viti 40 wakiwemo maafisa afya pamoja na watendaji wa serikali za mitaa kutoka kata ya Kawe jijini Dar es Salaam wamekutana leo chini ya kamanda wa polisi wa Kawe kwa lengo la kuangalia changamoto zilizopo katika suala la ulinzi na usalama. Akizungumza katika mkutano huo, kamanda wa polisi wa Kawe amesema suala la ushiriki wa ulinzi ni jukumu la kila mwananchi, hivyo haipaswi kuliachia jeshi la polisi pekee kwa kuwa nao wanahitaji ushirikiano kutoka kwa wananchi.
Sheria iko wazi, inaelekeza vizuri kabisa kwamba kila mtu, kila raia, kila mkazi anao wajibu wa kushiriki ule ulinzi wa umma ambao unasimamiwa na sheria ambayo iko kila kwenye halmashauri. Na sheria ile inasema asiyeshiriki, anayezuia, anayeshawishi anapaswa kupata adhabu ya fine au ya kifungo au vyote kwa pamoja. Kwa hapo tunajaribu kuelimishana, tuone ni hatua gani sasa tuchukue kwa wale wanaokaidi, kwa wale wanaoshawishi, ili siku ya siku tuone kwamba kwenye mitaa, kwenye eneo lote, kwenye tarafa yetu ya Kawe, kwenye wilaya yetu ya polisi ya Kawe, hali imekuwa ni shwari na wananchi wanafanya shughuli zao za kimaendeleo bila kubugudhiwa na wale wahalifu.
Kwa sababu ndo faida ya hivi vikao, tumepata hizo changamoto, nimeshalishika, tutawasiliana na watu wa uhamiaji ngazi ya wilaya, tuangalie namna gani huyo mwenyekiti, kwa sababu yeye nadhani atakuwa na taarifa kubwa ambazo zinahusiana na mambo ya uhamiaji haramu katika mtaa.
Ijapokuwa ulinzi, sasa hivi usalama kidogo umeimarika mtaa wa Madalala, lakini bado kuna changamoto ya vibaka kama ilivyo kwenye mitaa mingine. Ni kwa sababu tu vijana wengi wamezagaa, hawana kazi, hawana ajira na vipato vimekuwa ni vigumu. Kwa hiyo tutegemee kabisa hata rate ya matukio lazima itaongezeka. Sasa ili kuikabili hiyo ni kujihami kwa kuwa na vikundi vya ulinzi shirikishi na wananchi wakaelewa hivyo na kimsingi vikafanya kazi.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Zaidi ya wazee 100 wenye umri zaidi ya miaka 60 katika kata ya Kawe leo wamejitokeza kwenye zoezi la uhakiki litakalowasaidia kupatiwa vitambulisho vya matibabu bure kama sera ya serikali inavyoelekeza. Mwenyekiti wa kamati ya afya wa kata hiyo amesema zoezi hilo ni vyema likawa endelevu ili kubaini wazee wengine ambao watakuwa hawajapatiwa vitambulisho hivyo.
Dirisha la wazee kila wakienda kwenye vituo vya afya ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa ni gumu. Serikali ilishatangaza siku nyingi na maelekezo ya waziri mkuu, lakini sasa katika kata yetu tunatoa pongezi nyingi sana kuona tumepata huduma, na tunaomba liwe ni endelevu kwa sababu wazee wapo kila wakati. Iwe ni zoezi endelevu, isiwe ni la muda mmoja tu, kama hata lilivyoanza hivi, watu ni wengi sana. Waendelee kutoa hiyo huduma, watu wapate vitambulisho na vitambulisho vipatikane kwa wakati.
Na changamoto nyingi ni kwamba kwa mfano kutoka hapa kwenda mpaka Mwananyamala au kutoka hapa kwenda mpaka Magomeni. Kwa hiyo na wao ile process kidogo ilikuwa ni mzunguko mkubwa kwa wao, na unakuta wengine umri wao tayari umekwenda ni mkubwa, kama unavyoona wengine hata kutembea hawawezi. Kwa hiyo huduma kadri unavyomsogezea karibu na yeye inakuwa ni nyepesi kwa kuweza kujikimu kwa namna moja ama nyingine.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Manispaa ya Kinondoni inatarajia kukabidhi machinjio ya kisasa kwa uongozi wa soko la Kawe wiki hii mara baada ya kukamilika kwake, ambapo imeelezwa kwamba machinjio hayo yatasaidia wakazi mbalimbali kutoka maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam. Wakiongea na Kurasa leo, baadhi ya viongozi wa soko hilo pamoja na wafanyabiashara wameelezea namna watakavyoweza kunufaika nayo kutokana na hapo awali kuwa na machinjio ambayo ilikuwa haikidhi mahitaji halisi.
Soko la Kawe ni moja ya soko ambalo lilikuwa halina kabisa maeneo ya machinjio ya kuku. Na kutokana na changamoto hiyo tulijitahidi sana kulifuatilia kupitia process zote. Tulianza na mheshimiwa diwani kwenda mpaka manispaa, tukaonana na meya, hali kadhalika na idara ya mifugo, wakawa wamekubali kutusaidia kutujengea machinjio ya kisasa ambayo ni himna kama mnavyoiona.
Na machinjio hii sasa mnatarajia kukabidhiwa lini?
Machinjio hii kama unavyoona kwenye hatua za mwisho. Na jana tulikuwa tunaongea na mkandarasi anasema inawezekana wiki ijayo, yani kuanzia Jumatatu hivi tutaweza tukakabidhiwa.
Machinjio hii itatusaidia watu wengi, sio Wakawe tu, kwa sababu hii machinjio ni kubwa wilaya ya Kinondoni nzima au mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunahitaji wachinjaji waje wengi hapa kwenye soko hili.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Ilikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.